Haleluya, haleluya, wana na binti za Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama kawaida, majina yangu naitwa Mwalimu na Mchungaji Papi Lumona. Ninawapenda sana na Mungu wa mbinguni awabariki nyote. Nianze na kushukuru. Naona watu wanaendelea kusubscribe kwenye YouTube channel ya Darasa la Neno la Mungu. Naona watu wanaendelea kuview, kwa hiyo views zinapanda, inanipea moyo. Watu wanaendelea kucomment, wanaendelea kushare na kulike. Nina washukuru sana kwa hilo, maana tunahubiri kwa pamoja. Mimi natoa neno, mnaposhare, mnapokomenti, mnapoona, tunakuwa tunahubiri sote kwa pamoja. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nikuombee wewe ambaye unaendelea kusubscribe na kushare na kulike na kucomment. Hacha tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa siku nyingine leo. Asante juu ya huyu ambaye anaendelea kuwatch video zetu, anaendelea kushare na kucomment. Asante kwa kila ambaye atakuja kusubscribe. Asante kwa kila ambaye amesha subscribe. Mungu, naomba neema, naomba ulinzi juu yao, naomba baraka juu ya maisha yao. Katika jina lako Yesu Kristo naomba nikiamini, amena. Basi karibu tena katika somo letu kwa siku nyingine ya leo. Mara nyingi waga sina zoezi ya kupanda mara kwa mara, lakini nikisikia msukumo ndani yangu waga ninakuja na natoa neno. Amena. Mara nyingine Roho wa Mungu anakusukuma, mara nyingine unajisikia ni msukumo wa ndani kufanya kipindi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi leo nataka niongee kwa habari ya mambo mawili makubwa. Nataka niongee kwa mambo mawili, habari ya mambo mawili sana. Ni mambo ambayo wengi waga wanaona ya kawaida sana, lakini acha nikwambie rafiki mwenzangu, ndugu zangu, mbele za Mungu hakuna jambo rahisi. Mungu anachukulia kila jambo na userious. Hakuna kitu kimeandikwa kwenye Biblia ili kutufurahisha. Ndio maana unaona mara nyingi, nafikiri kwenye Biblia mzima hautakuja uone mahali wanaandika Mungu akacheka, ama hautakuja uone mahali wanaandika Yesu akacheka. Why is this? Sababu Yesu hakuwa na muda wa kufanya fun, hakukuwa na muda wa entertainment, hakukuwa na muda wa kucheka. Yesu alikuja na serious business. Alikuja kutuletea wokovu duniani. Alikuja kutuambia tutubu ili ufalme wa mbinguni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Amekuja kutuambia jinsi ya kuishi. Ndio maana kwenye kila jambo kwenye Biblia ni lazima uuchukulie na umakini sana. Chochote kinachoandikwa kwenye Biblia kina umuhimu. Unapokisoma wewe uwe na uhakika kabisa kina makusudi na wewe, kina kulenga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi naomba ufungue pamoja na mimi kwenye Biblia yako kitabu hichi cha Mathayo sura ya 6. Nataka ufungue kitabu cha Mathayo sura ile ya 6. Nitaongea kwa habari ya msamaha. Nataka niongee kwanza kwa habari ya msamaha. Nimesema nitaongea kwa habari ya mambo mawili makubwa. Nataka niongee kwanza kwa habari ya msamaha. Mathayo sura hii ya 6, Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 15. Mwana wa Mungu, sikiliza maneno haya. Biblia inasema hivi: bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hapa Mungu, Yesu Kristo anaambia wanafunzi wake, alikuwa anawaambia kwa habari ya kuomba, waombeje.
Ndio maana ukianza huu mstari wa 8, labda tungeanza mstari wa 8 ndio unielewe vizuri. Yesu anawaambia hivi, basi msifanane nao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi. Kwa hiyo Yesu anawaambia kwa habari ya kuomba. Anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Sikiliza maneno haya. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza mwana wa Mungu. Kuna vitu ambavyo vinafungua mlango wa mbinguni katika maisha yetu, na kuna vitu vinafunga kabisa milango. Baadhi ya vitu ambavyo vinafungua milango ya mbinguni katika maisha yetu ni jambo la msamaha. Jambo la msamaha. Msamaha maana yake kuachia. Mtu amekukosea, umeamua kuachia. Umeachia, umepuuzia, unasonga mbele na maisha. Watu wengi wanashindwa sana kusamea. Na ukiangalia vizuri kwenye jicho la ndani kabisa, jicho la rohoni, kuna siri katika kusamea. Kuna siri kubwa katika kuachia mtu. Mungu anasema hivi, maana mkiwasamee watu makosa yao, na Baba yenu atawasamee ninyi makosa yenu. Kwa inakuwa vice versa. Tukisamea sisi, Mungu anatusamea. Sikiliza mstari wa 15. Na msipowasamee watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamee ninyi makosa yenu. Kwa inakaa hivyo. Ndio maana jambo la msamaha ni ngumu, sababu shetani anajua hili vizuri sana. Shetani anajua hawa watu wakisamea wanakuwa na access, wanakuwa na nafasi iliyo wazi mbele za Mungu, wanajifungulia mlango mpana mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuwa na urahisi wa kutujibu. Mungu anakuwa na urahisi wa kutusikiliza, maana tuko tayari kusamea wengine. Mtu mmoja atakuja aseme, Mungu anaweza kila kitu, si mpaka usamehe. Sikiliza mwana wa Mungu, ni hivi. Ukisoma Yeremia 12, Yeremia ule mstari wa kwanza, Yeremia sura ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza na mstari ule wa 12. Biblia inasema hivi, Mungu analitazama neno lake ili alitimize. Kwa hiyo Mungu ni mweza wa yote, ndiyo. Mungu ameweka mipaka. Katika uweza wake ule ameuwekea mipaka. Anasema tusipowasamehe watu, yeye pia hawezi kutusamea. Kwa hiyo tunaposamea watu, tunakuwa na mlango mpana wa Mungu kutusikiliza, Mungu kutujali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu anapenda watu walio na moyo wa kusamea. Nimesema nitaongea kwa mambo mawili makubwa leo. Jambo la kwanza ni swala la kusamea. Kuna watu wengi sana wameshindwa na jambo la kusamea. Wameshindwa sana na jambo la kusamea. Maisha yamekuwa magumu katika maisha yao. Sababu tu kuna watu waliwaweka kwenye mioyo yao na hawajakubali kuwaachia kabisa. Mungu naye anasema nitafunga milango ya rehema juu ya maisha yako. Nitafunga mlango wa neema juu ya maisha yako. Unawezekana uko Mkristo mzuri, unaenda kanisani, unaomba, lakini kuna mtu umemshikilia kwenye moyo wako. Kuna mtu tangu mkoseane bado wewe unatembea na jina lake. Yaani kwako wewe haujamsamea bado. Kuna mtu mlikaa chini kabisa kama familia, kama ndugu, kama rafiki, mkasema well, acha tufiksi haya mambo, mkakubaliana kabisa. Yule mtu akaondoka, akajua mmeshasameana. Kumbe wewe haujamsamea. Shetani bado anaweka moyo wa kinyongo ndani yako. Sasa mara nyingi watu wanafikiri ni wao. Hapana, kuna kuwa na roho nyuma ya jambo hilo. Unaposhindwa kusamea mtu, usifikiri uko wewe mwenyewe. Kuna nguvu ambazo hauzielewi ambazo zinakufanya wewe usisamehe watu wengine. Sababu gani? Shetani anajua usiposamea mtu na Mungu hatakusamea. Kwa hiyo moja kwa moja unakuwa kwenye himaya yake, unakuwa uko mateka ya shetani sababu tu ya kutokuelewa jambo msamaha lina faida gani katika maisha yako. Mungu atusamee sana na Mungu atuhurumie sana. Sijajua unashikilia wangapi kwenye moyo wako. Sijajua bado ni wangapi wamekukosea, ni wangapi walikuuzi, ni wangapi walikunenea mabaya, ni wangapi mlikosana nao, lakini wewe haujawasamea na bado unaenda kanisa, bado labda unatoa pesa au unatoa sadaka ama unaenda msikitini. Maana Mungu sio Mkristo. Mungu ni Mungu wa watu wote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaposhindwa kusamea, Mungu anafunga baraka zetu, na zinafungwa kulingana na kanuni kabisa ya kimungu. Unaweza kuomba breakthrough, unaweza ukaomba mpenyo, Mungu nisaidie kwenye jambo hili, na malaika wakuja kuleta majibu wanakuja, lakini wakichunguza kwenye moyo wako bado kuna hali ya kutokusamea. Kuna mtu ulimwekea chuki, ulimwekea hasira wiki mzima, mwezi, miaka, unatembea na huyo mtu kwenye moyo, unatembea na huyo mtu kwenye moyo. Hasira ile inakufanya usisamehe, hata ukiomba maombi mengi hata kuja yajibiwe. Mungu hatujibu sababu ya maombi kuwa mengi. Mungu anatujibu kulingana na kanuni. Mungu anajibu maombi kulingana na kanuni. Ndio maana amesema kwenye Yeremia 1:12, ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo Mungu anajibu kulingana na neno. Aliposema msipowasamehe watu makosa yao, Baba wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Akamaliza kabisa. Wengi watasema ni yeye amenikosea. Ndiyo, ndio maana unabidi usamehe. Unaanzaje kusamehe mtu ambaye hajakukosea? Kwa hiyo anayekosea ndo anatakana kusamehewa, na yule anayekosewa anatakana kusamea. Kwa hiyo moja kwa moja msamaha ni kwa faida yako wewe unayesamea. Watu wengi hawaelewi. Wengi wanajiita Wakristo, lakini jambo msamaha limekuwa ngumu kwenye mioyo yao. Hawawezi kusamea. Ndugu na ndugu hawaelewani. Wengine wanaomba misamaha ya unafiki. Hawawezi kusamea watu. Sikilizeni wana wa Mungu. Mungu yuko tayari kutujibu mahitaji yetu. Mungu yuko tayari kutubariki. Lakini mioyo yetu imeifunga baraka zile. Hali ya kutokusamea imeifunga baraka za Mungu zisije kwenye maisha yetu. Tunabaki watu wa kuhangaika hangaika. Sikiliza maandiko, nataka nikusomee maandiko haya. Hebu angalia Mathayo hii sura ya 5. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 na mstari ule, labda tuanze mstari wa 43.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 ama 43. Sikiliza maandiko haya. Biblia inasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Yesu anasema hivi, mmesikia imenenwa kabisa. Namaanisha kwenye Torati walikuwa wameandika hivi. Wakati Musa anawapea sheria za Mungu ilikuwa imeandikwa hivi: mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Ilikuwa imeandikwa hivyo. Sasa lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeheni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mnapata thawabu gani? Kwa maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mnapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi sawasawa na hayo? Basi ninyi iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Unasikiliza maneno haya. Yesu anawaambia hivi, mmesikia imeandikwa, mpende rafiki yako, umchukie adui yako. Lakini mimi Yesu nasema, mpende adui yako, umwombee tena. Maneno magumu sana haya. Kisha anasema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Baadhi ya vigezo vya Yesu kukujua kuwa mwana wake ni jambo la kusamea. Sio mimi nimeandika, sio mimi ninaongea, ni Yesu mwenyewe anaongea. Baadhi ya vigezo vya mtu kuitwa mwana wa Mungu ni jambo la kusamea. Kusamea ni kuachia mtu makosa na unasonga mbele na maisha. Sio lazima uwe rafiki yake. Maana Yesu anawaambia kwenye Mathayo 16 ule mstari wa 6 anasema, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Kwa hiyo si lazima ung'ang'anie mtu ambaye hajaridhika na wewe. Sio lazima ung'ang'anie mtu ambaye anakunenea mabaya. Wewe umpende, uachie makosa yake na usonge mbele. Mungu atakubariki. Mungu atakuita kuwa mwana wake sawasawa na maandiko. Najua Mungu hawezi kujipinga. Mungu akisema tuwapende maadui, tuwaombee ili tuwe wana wake, anamaanisha ni hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ni jambo la kwanza nataka niongee nawe kwa siku ya leo. Wakristo wengi tunashindwa kufikia baraka zetu. Tunashindwa kuona Mungu, uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu sababu ya jambo hili kubwa, msamaha. Tumekuwa wagumu sana kusamea. Mme na mke hawaelewani, watoto na wazazi hawaelewani, ndugu kwa ndugu hawaelewani, kaka na dada hawaelewani, Wakristo wenyewe kwenye kanisa hawaelewani. Mungu anashindwa kulibariki kanisa lile, anashindwa kubariki ndoa ile, sababu uwepo wa Mungu haupo. Unajua, unaweza kuwa unafanya kazi ya Mungu lakini uko chini ya Ikabodi. Ikabodi manake uwepo wa Mungu umetoweka. Tunaweza kujigamba tunafanya kazi ya Mungu, lakini hatuna uwepo wa Mungu ndani yetu. Sababu gani? Jambo msamaha halipo ndani yetu. Sasa sijajua hapo ulipo ni wangapi umewakosea. Ni wangapi umewakosea? Sorry, ni wangapi walikukosea na hujawasamea bado? Ni wangapi walikunenea mabaya haujawasemea bado? Hebu jaribu kutafakari maneno haya. Kwa nini uendelee kunyimwa uwepo wa Mungu katika maisha yako?
sababu tu hautaki kusamea. Kwa nini uendelee kwenye laana hizo? Wewe ni Mkristo ndio, unaenda kanisa ndio, unaimba kwaya ndio, unatoa sadaka ndio, unahubiri ndio, lakini kwenye moyo wako hamna hali ya kusamea. Hamna hali ya kusamea. Aliyekunenea mabaya bado unamshikilia. Umwachie na usonge mbele. Najua kusamea sio jambo rahisi, lakini ukitaka kuwa mwana wa Mungu, ukitaka kuona rehema za Mungu, ukitaka kuona fadhili, neema ya Mungu kwenye maisha yako, basi jambo la kusamea sio mjadala, ni lazima ufanye ili uitwe mwana wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza nataka niongee na wewe kwa siku ya leo. Nataka nimalizie na kuongea jambo hili la pili. Ukitaka kuona mkono wa Bwana, ukitaka kuona Mungu anajimanifest kwenye maisha yako, Mungu anaonekana kwenye maisha yako, sikiliza maandiko haya. Andiko hili ninalipenda sana. Tuko kwenye Mathayo tu. Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 8. Napenda sana andiko hili. Anasema hivi, Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Sikiliza maandiko haya. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Unaweza kuona namna gani maneno haya mawili, moyo safi na kusamea, vinaambatana. Ukiwa na moyo safi, moja kwa moja hali ya kusamea inakaa ndani yako. Heri wenye moyo safi. Kwa Kiingereza wanasema blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Kigezo namba 2 cha mtu kumuona Bwana, cha mtu kuona baraka za Mungu, ni kuwa na moyo safi. Watu wengi hawana moyo safi, wana moyo wa chuki. Wanaenda makanisani lakini wana chuki. Wanaenda makanisani lakini wana wivu. Wachungaji wawili hawaelewani, chanzo cha makanisa kubomoka. Hakuna uelewano. Sasa naomba hapa nipaweke vizuri. Unaweza ukalia makanisa sababu mafundisho hayajaridhisha bado. Labda unazingatia utakatifu na mwingine asizingatie utakatifu. Hapo ni lazima uondoke, maana Biblia inasema kwenye Amosi 3:3, wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamekubaliana. Nataka niweke hapo wazi vizuri. Hapa tunaongea kwa habari ya chuki, ya wivu ambayo haina msingi wowote. Labda sababu mwenzako ameinuliwa, labda sababu mwenzako ni mchungaji, ama ni mchungaji makamu, ama ni shemashi, ama anaimba kwaya vizuri, ama yeye ndo anapewa nafasi nyingi za kuimba, ukawa na chuki ndani ya moyo wako. Hasira inapeleka mtu kwenye mauti. Ndio maana Yesu kwenye hii Mathayo sura ya 5 anasema hivi, mmesikia imeandikwa usiue, lakini mtu akimwonea mwenzake hasira inampasa hukumu. Sababu mwanzo wa kuua inakuja hasira. Hasira inaleta chuki. Hasira inaleta wivu. Mwisho wa siku unakuja kuua. Sijajua ni watu wangapi una chuki nao. Sijajua. Mwenyewe unajua kwenye moyo wako ni watu wangapi ukisikia majina yao yanatajwa moyo wako unagonga. Unajua kigezo kingine cha kujua una moyo safi na cha kujua umemsamehe mtu Ni pale ambapo unasikia jina lake likitajwa. Of course, ukisikia mtu usiyempenda ametajwa, roho inakuwa inadunda, moyo unachafuka. Ama akikupigia simu, moyo unakuwa na wasiwasi, unasema why is he calling me? Unajiuliza kwa nini ananipigia simu? Unaacha kupokea simu. Labda alikuwa anataka mtengeneze, lakini sababu moyo umebeba ule mtu, moyo una chuki, una wivu, una hasira, una kinyongo, unasikia moyo unaanza kugonga na nguvu. Sikiliza mwana wa Mungu, kigezo kingine cha kumuona Bwana katika maisha ni lazima uwe na moyo safi. Moyo safi ni kibali sana machoni pa Mungu, ni kibali kikubwa sana. Unaweza ukaomba maombi ya lisali moja, unaweza ukaomba masaa mawili matatu hata 10, unaweza ukafunga, lakini ndani yako hauna moyo safi, hauna moyo safi. Sikiliza maandiko haya, acha nikurudishe hapa hapa. Sikiliza jinsi Biblia inasema hapa. Mathayo hii sura ya 5, Mathayo sura ya 5 mstari ni wangapi? Mstari wa 5 anasema hivi: heri wenye upole, maana hao watairisi nchi. Blessed are the meek. Heri wenye upole. Upole sio ile kutembea polepole. Inawezekana unatembea polepole sababu hauna mwendo wa spidi, ama umeumbwa hivyo, umezaliwa hivyo. Upole sio kuongea polepole, ama sio kuwa mkimya. Upole ni hali ya hauhuzunishi watu na hauna urahisi sana wa kuhuzunika, haukasiriki na wewe ni mwepesi wa kuachia. Huo ndo upole. Hiyo ndo upole. Ndio maana vinawekwa vyote pamoja hapa. Heri wenye upole, heri wenye moyo safi. Hivi ni vigezo vya kumuona Bwana. Hivi ndo vigezo vya utakatifu. Watu wengi tumeingiziwa utakatifu bandia. Nasema utakatifu bandia sababu gani? Sababu unatufanya tufocus sana na hivyo tukaacha vingine. Kwa mfano, tuliaminishwa kuvaa kitambaa ndo utakatifu. Sasa sijakataa uvaaji wa vitambaa, hapana, nakubali na ninasapoti. Tumeaminishwa ukivaa nguo ndefu basi ndo umemaliza utakatifu. Lakini acha nikwambie, kuna kabila kama la Wasomali wanavaa vitambaa, wanavaa manguo marefu marefu, lakini wengi wao tunawajua ni ma El Shabab. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza kavaa kitambaa na asiwe na moyo safi. Maana moyo safi ni vazi la ndani, alionekani na watu. Watu wanaona tu matunda. Unafurahia mafanikio ya wengine, hauna chuki na wengine, unasamea watu wengine, unafurahia kuona wakibarikiwa, unafurahia kuona huduma ya mtu mwingine imeendelea. Una moyo safi. Haiwezekani uwe na moyo safi ukashindwa kumwona Bwana kwenye maisha yako. Kanuni ya Mungu inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Hiyo ndo kanuni ya Mungu. Ukitaka kumuona Bwana, ukitaka kuona uwepo wa Mungu katika maisha yako, zingatia kipengele hichi: moyo safi. Moyo safi. Sikiliza Mathayo 15. Nataka nimalize, nabakiza kama dakika 2-5 tu nikuache.
Nataka usome maandiko haya. Mathayo 15, Mathayo 15 mstari wa 10. Acha nianze hapa. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu najisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono akumtii mtu unajisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mafarisayo waliona wanafunzi wa Yesu wanakula bila kuosha mikono. Wakamwambia Yesu, mbona watu hawa hawashiki mapokeo ya wazee? Ukisoma huku juu utaelewa story inaendeleaje. Ndio hapa Yesu anamwambia, kula pasipo kunawa mikono sio tatizo, akumweki mtu najisi. Lakini kinachoweka mtu najisi ni kile kinachotoka ndani ya moyo wa mtu. Na anavitaja hapa baadhi yavyo. Anasema, taanza kuvitaja. Mstari ule wa 19 anasema, kwa maana moyo hutoka mawazo mabaya. Mawazo mabaya yanamweka mtu najisi. Uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yanayomweka mtu najisi. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nataka nikwambie hivi kwa siku ya leo. Ukizingatia sana kanuni hizi, utaona mkono wa Bwana. Wengi kabisa tumeshindwa kufikia vitu ambavyo Mungu anatuahidia sababu ya mambo kama haya. Kila siku unalala unawazia mwenzako mabaya. Kila siku unawaza unawazia mwenzako laana. Unafikiria mtoto wa mwenzako angaike. Kama uko kambi ma process, unataka mwenzako asifanikiwe, mwenzako asitoke process yake. Ulaya ni kubwa sana. Hatuwezi tukamaliza Ulaya mzima kwa familia yetu peke yake. Tuache wengine wakuje. Wewe enda state yako, naye aende state yake. Kwa nini umwazie mtu mabaya? Kwa nini uwe na chuki ndani yake? Mwenzako amefanikiwa, unaingiwa na kinyongo. Uzinzi, moyo mbaya. Hivi ndo vitu vinaweka mtu najisi. Vitu kama uzinzi, uasherati, mawazo mabaya, shuhuda za uongo. Kuna mtu anaweza tembea na jina lako kwa nia mbaya kabisa, anaendelea kukushuhudia mabaya. Popote anapokwenda anashuhudia mabaya kukuhusu. Sikiliza mwana wa Mungu, kama hizo ndo tabia zako, utahangaika sana kuona mkono wa Bwana. Mungu anachukia sana ulimi unenao shuhuda za uongo. Ukisoma pale kwenye Mithali 16, Mungu anachukia ulimi unenao uongo. Hivi ndo vitu vinafanya mtu asiwe na moyo safi. Hasira, chuki, wivu, kinyongo, fitina, usuda, uzinzi, uasherati, mawazo mabaya, shuhuda za uongo.
Kwa nini unipelekee shuhuda za uongo? Kwa nini utembee na jina langu vibaya? Nimekufanya nini? Ama yule mtu amekufanya nini? Kwa nini nitembee na jina lako kwa nia mbaya? Umenifanya nini? Tuwe na moyo safi. Tukitaka kwenda mbinguni ni lazima tuwe na moyo safi. Tukitaka kumuona Bwana hapa hata kabla hatujaenda mbinguni ni lazima tuwe na moyo safi. Hapo ndipo tutaona mkono wa Bwana. Tutaona Mungu akituonekania. Sio kuvaa tu kitambaa, sio kuimba tu nyimbo. Moyo safi. Sio tu kwenda mbele ukahubiri. Na wengine siku hizi wameenda very, very far. Wengine wanahubiria watu kabisa. Ugomvi walio nao na mchungaji mwenzake, mzee mwenzake, ama mama mwenzake, anaubadilisha unakuwa mahubiri. Ama ugomvi ambao watu wawili wamekorofishana kwenye nyumba yao, wakamwita yeye kama mshauri, kama mzee wa kanisa, kama mchungaji. Sasa huyo mtu akipewa nafasi kanisani anafanya hayo kuwa mahubiri. Hapana, hauna moyo safi. Sababu yule mtu aliyekuletea taarifa alijua wewe una moyo wa kuchunga siri. Alijua wewe una akili, una hekima na maarifa, una busara ya kutosha ya kumchungia siri. Sasa wewe unajifanya ndo mahubiri. Hayo sio mahubiri. Hiyo ni kumzalilisha mtu. Ni kuona kama wale waliokuletea taarifa hawana akili. Mungu atusaidie sana. Tuwe na moyo safi. Tukiwa na moyo safi, tutaona mkono wa Bwana. Tukiwa wapole, tutaona mkono wa Bwana. Tukiwa na moyo wa kuachia, kusamea, tutaona mkono wa Bwana. Mungu atubariki sana. Nataka niishie hapa kwa siku ya leo. Naitwa mwalimu na mchungaji Papy Lumona. Na kushukuru sana uliyechukua muda wako kwa kuangalia video hii. Endelea kuangalia videos, ziko nyingi kwenye YouTube channel ya Darasa la Neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Nitaweka namba zangu za simu hapo. Kama unakaa Australia, maana mimi nakaa Australia. Nitaweka pia na address ya kanisa hapo. Kama unataka kuja kushiriki pamoja na sisi, basi ninakukaribisha. Tunaitwa Ebenezer Gospel Church. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Shalom, shalom, bye bye.